Na Nelson Omba Munganga, mchezaji wa zamani. Nelson Omba Munganga anajaribu kusogea nao, mwamuzi anasema hajaona chochote. Mwamuzi anasema hajaona chochote. Wakati anakwenda Nelson Omba Munganga alishikwa jezi yake ile. Nafasi tena unakwenda kucheza, unaweka ndani ya kamba, bao. Wanatangulia JKT Tanzania. JKT Tanzania wanatangulia. Said Hamisi Juma Ndemla, kijasho chembamba kinatoka. Nyuki wa Tabora wanaloa, ulipigwa ule mpira na Yakubu Suleiman, ukadunda ukagongwa kichwa maridadi, akautuliza vyema Citrus Sabilo akaenda kumaliza ile kazi. Said Hamisi Juma Ndemla. Haijaisha, haijaisha. Bao la kwanza wana Tabora wametulizana kimya kama wamenyamazishwa hivi. Tabani kweli kweli. Shiza Ramadhani Kichua anamrudisha kati Said Hamisi Juma Ndemla mara baada ya bao la mapema mno kwa upande wa JKT. Tayari kweli kweli. Mpira ambao unakwenda zake nje. Said Hamisi Juma Ndemla, 1-2 Sabilo yuko onside. Said Hamisi Juma Ndemla inakataliwa na Andrew Buka Bikoko, nafasi tena kacheza John Lobo, nafasi bao la pili. Ismail Aziz Kader, bao la pili kwa JKT Tanzania, bao la pili. Playoff imekuwa uchungu mno kwa Tabora. Ismail Aziz Kader. Hey. Tabora huku jukwani masikitiko ni makubwa, lakini makofi pengine kwa JKT Tanzania. Ilichezwa na Said Hamisi Juma wakati pasi inatolewa wakati jaribu kuondoka nayo lakini amekataa Tabora, lakini wapi, JKT wakasema hapana, sisi ni JKT, jeshi la kujenga taifa, tunapambana hadi dakika ya mwisho, na mpira wa mwisho umeenda kuchezwa ule na Ismail Aziz Kader akaumalizia katika zile neti, bao la pili kwa JKT. Richard bado anajaribu kusogea tena, mipango inaonekana sasa. Matheo Antony Simon, Matheo Anton Simon, nasema na anarudia kusema tena kwamba JKT Tanzania wana mipango, wakivuka eneo la katikati mipango yao inaonekana na wanafanya kwa usahihi. Hitimisho ambalo amehitimisha nalo Matheo Anton Simon, na amekwenda kule kwa vijana wa JKT kushangilia nao pamoja. Bao moja maridadi mno anafunga Matheo Anton Simon, ni kama anaenda kuimaliza shughuli hivi. Tazama mipango yao. Hassan Idi Kapalata alitulia akamwekea tu Matheo Anton Simon, akaichagua upande wa kulia ama kushoto kwa mlinda mlango Jenobo. Bao moja zuri la utulivu na la kuonyesha kwamba mipango. Ameenda kufuta kiti chake kile na bwana mdogo huyu wa JKT amevua fulana yake. Miongoni mwa picha moja maridadi, akapangusa kiatu kile ambacho kimevaliwa na mguu ambao alikwenda kufunga bao la tatu. Martin Kiga anaosha kabisa. Haya, anajaribu kupita nao sasa, anafanikiwa Mohamed Bakari. Mohamed Bakari kauchopu, kile mpira umekuwa na kasi mno, umefika kwa Hassan Idi Kapalata, nafasi tena nyingine, kapinya mtu Dilunga! Hassan Dilunga is back! Bao la nne kwa JKT. Alipokea pasi kama alikuwa anatabasamu na amefunga anatabasamu Hassan Dilunga. Wakipiana pongezi kwamba shughuli tumeimaliza. Malala 50 Kea, kocha wa JKT Tanzania. Wote walioingia wamefanya kazi kubwa. Mohamed Bakari na mpira wa mwisho kaenda kuwekwa ndani ya kamba na Hassan Dilunga.
Masud Juma Irambona anakunywa maji ya uhai kutuliza pressure na joto. Vijana wake wanaadhibiwa hapa nyumbani. Mohamed Bakari aliweka cross ile kana kwamba ilikuwa imepotea, lakini Hassan Idi Kapalata akairudisha nyuma kwa Hassan Dilunga, mtu akaenda kulamba nyasi. Rajab Zahir Mohamed akachagua tu upande ule akauweka ndani ya kimia. Bao la 4 kwa upande wa JKT Tanzania. Tabora United hawajapata kitu.